Kunyooka kwa sera ikilinganishwa na Rais William Ruto?
Tuweza sema maoni yangu ni kwamba serikali ya Uhuru ilikuwa na bahati, iliacha imekopa, lakini wakati wa kulipa ikatoka. Sasa president huyu Rais William Ruto amejipata mahali ameingia katika wadhifa wa urais, madeni mengi yamefika wakati wa kulipwa. Lazima yeye kama rais ajue vile madeni haya yatafanya nini, yatalipwa. Alafu ujue lazima yalipwe, kwa sababu yasipolipwa, kama serikali itakiuka kulipa madeni yake, itajipata mahali ambapo haiwezi pewa deni kesho. Kwa hivyo lazima deni ilipwe, kwa sababu gharama ya kujipata mahali ambapo hauwezi aminika kupewa deni lingine kama nchi kwa sababu umeshindwa kulipa yale ulionayo ni ngumu, kwa sababu ya maanisha kesho ukajipata bila pesa, hakuna mahali pengine unapoweza enda kupata pesa ila kuitisha pesa kutokana na ushuru kutokana kwa wananchi.
Naam, kabla sijarejea na swali lingine kuhusiana na vijana, manake wao ndio wanaathirika pakubwa, wacha nisikilize, nipokee swali kutoka kwa kaka pale.
Kwa majina ni Abel Tobiko, mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Swali langu ni moja kuhusiana na kunini, like payment of some amount of some fee to get these passports and the Kenya National Identity Card. The Constitution itself in Article 12, Sub-Article 1, it provides that a citizen of Kenya is entitled to passport and the national identity card from the state. And so imposing like 1,000 or 2,000 shillings for a citizen is already a violation of the Constitution. And the government should be creative enough. Look at what the president of Malawi did. He had to cut the journeys and also some amount from the MPs and to ensure that he stabilizes the economy, not from the citizens, because we are living at, many people are living under $1. So telling that you have to pay 1,000 shillings to get a national identity card for all citizens, that is a violation of the Constitution. Thank you.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Kuna swali lingine pale.
Okay, asante. Jina langu ni Kemboi. Nilisikia seneta mmoja hivi leo akisema, akigusia ule mswada wa state of the economy. Akasema kwamba ile state of the economy ni ile state ya the common citizen. Na pia nikasikia mchanganuzi mwingine akiuliza swali akasema hivi Wakenya pengine leo kama Ijumaa Wakenya watabugia vileo, watu wabugie zaidi ya vileo kreti zaidi 10 pengine 20 za pombe, na kesho watete waseme huu hatuwezi lipa ushuru katika huu ushuru. Pengine niulize, ni hulka ya Wakenya kuteta ama pengine uchumi tuangalie ule mchumi wa kawaida? Asante.
Naam.